Kwa kweli AC Company tunaifuata kwenye mitandao ya YouTube na Facebook. Australia kwa ujumla ni nchi ambayo imeendelea kulikoni nchi yetu ya Kongo.
Tuelewi kisa ni nini hasa kinachosababisha mpaka watu wa nje hawakumbuki tena kuja kujenga majumbani huko Afrika, hususan katika Uvira na pamoja na Fizi.
Kitu cha kwanza ni kukosa uaminifu wa watu wenye wako hapa nyumbani. Kwa sababu wakati mtu yuko Ulaya akituma hela zake wakimkorofisha, huyu mtu anakufa moyo na anawaelezea wengine wenye wako kule Australia, na hao wote wanavunjika moyo, hawawezi kupata tena nguvu za kuja kujenga hapa. Hilo ni swala la kwanza.
Ujambo na karibu penzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Asumani Roshka, aliyoko nyuma kamera ni mkurugenzi wangu aiza bosi wangu Abema Charles. Hivyo basi leo ni siku special sana kwetu, maana kama kawaida yetu kila jambo kubwa linavyotimba nyumbani ujue AC Company iko hapo. Na wewe mtazamaji wetu ulioko nje na ndani ya Uvira, unapofika Uvira bila kupita kwenye hii mjengo, ujue wewe utakuwa haukufika Uvira. Hivyo basi leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye ametoka huko Australia, sasa hivi yuko hapa Uvira. Hivyo basi tutapata nafasi ya kumuuliza mengi mengi zaidi. Atatuambia nini, vipi wanavyoishi kule Australia, na vile vile atatuambia kwa nini watu wa nje wamepunguza sana kuja kujenga huko Afrika. Hayo na mengi, endelea kuungana na AC Company TV ili tukujuze mengi zaidi. Hivyo acha niwaambie pia huu muda kabla tujarudi kuzungumza naye, acha kwanza tufuate matangazo.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sababu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, chaguo la wengi. All you're welcoming.
Mtazamaji wetu, tumerudi na kama unavyotuona sasa hivi hali tu yenyewe imeanza kupa utofauti mkubwa kuwa kuna mtu aliyetoka Ulaya sasa yuko Afrika. Jambo.
Jambo sana mtangazaji.
Labda kwa majina, kwa wale wasiokufahamu, labda ungejitambulisha.
Kwa majina naitwa Serafin Mbilizi Shindano. Kwa kweli mimi ni mzaliwa wa Baraka katika mtaa wa Fizi, katika mji au niseme katika village ya Kalunja, ndio nyumbani kwetu. Na kwa sasa mimi naishi Australia, ndio mahali mimi napoishi, na mimi niko president wa communauté congolaise pale South Australia. Mimi ndio kiongozi wa wakongomani wote pale, na leo niko hapa kwetu Kongo katika tarafa la Uvira, na naelekea kwetu Fizi. Mara kwa mara huwa naenda Fizi, ni nyumbani, na nimefurahi sana kwa fursa hii kuongea na wandugu zetu watangazaji wa AC Company. Kwa kweli AC Company tunaifuata kwenye mitandao ya YouTube na Facebook. Ni watu ambao wanafanya kazi nzuri, wanatujulisha habari za nyumbani, wanatuburudisha kwenye muziki na kadhalika mambo mengi.
Kwa kweli nimefurahi na nasema tena shukrani sana kwenu.
Ndio, umeonaje hali halisi ya Uvira na haswa hewa nzuri ambayo sasa hivi sisi tunaipata? Vipi, inalingana na huko uliko ama vipi, ama ndo tumekuharibia hewa ama unakuja kuingia katika wakati mgumu?
Kwa kweli hapa ni nyumbani kwao na mtu apawe pabaya. Hata wewe umezaliwa katika nyumba ya nyasi ni kwenu. Hata ijapokuwa tumepata tuseme neema ama hiyo fursa ya kwenda kuishi Ulaya, nyumbani ni nyumbani. Kwa kufuatia hali ya hewa, hali ya hewa si mbaya kwa sababu hapa tunakuwa karibu ya maji, lakini mazingira ndio mabovu ukiyalinganisha na yale mazingira ya huko Australia hayapo sawa, environment haiko sawa. Hiyo ya huko ni nzuri zaidi kuliko ni hii hapa, lakini tunajua ya kwamba government yetu pamoja na viongozi wetu watajikaza, labda watafanya kuwa mazuri zaidi, mazingira yawe mazuri zaidi kuliko ya leo.
Ndio. Na labda tungetaka kujua sasa hivi una siku ngapi hapa ama una muda gani uko hapa jijini Uvira?
Hapa Uvira hivi nimemaliza karibia miezi mitatu niko hapa. Tangu nitoke Australia nilikuja kutembea hapa, ni nyumbani. Hata kama tunakuwa kule, lakini tuna hiyo hamu, tuna hiyo njaa, tuna kiu ya kuja kwetu kwa sababu hapa ni kwetu. Ndio maana nilikuja nipumuzike, nikule wa samaki wenye wako natural fish, nikule samaki nzuri ambazo kabisa zina ladha nzuri. Niko hapa nyumbani, ninatulia, nina amani, nina usalama wote.
Na labda tungetaka kujua ni utofauti gani ambao uko jijini kwetu Uvira pamoja na Australia. Kuna utofauti gani haswa wewe ambaye umeshaishi Australia na vile vile umekuja kushuhudia Uvira?
Kwa kweli kuna utofauti mwingi sana. Utofauti ni mwingi sana. Unajua Australia kwa ujumla ni nchi ambayo imeendelea kulikoni nchi yetu ya Kongo, na utofauti ni mwingi. Tukienda katika sehemu sekta zote mbalimbali kuna utofauti mwingi. Tukienda sekta ya elimu, tukienda sekta ya nini ya ujenzi, tukienda sekta ya nini ya afya, kuna umbalimbali kabisa. Huko wenzetu wamepiga hatua kubwa, sisi bado tungali tunyuma kidogo. Kwa kweli kulinganisha hata hali ya hewa, mazingira huko ni mazuri, yanatunzwa vizuri kulikoni hapa. Mabarabara ni mazuri, majengo ni mazuri, yako wanajenga vizuri, wana organize kila kitu mzuri paraporo ya hapa kwetu. Kwa kweli hakuna kabisa cha kulinganisha kwa kila sekta yote ya hapa na kulinganisha na ya Australia. Australia ni nzuri, lakini huku ni kwetu. Sisi wenye tunaishi kule lazima tujikaze, tulete yale maendeleo kule, tuyalete hapa kwetu Uvira.
Wewe sasa hivi una miezi mitatu uko hapa jijini kwetu Uvira. Unaposikia mtu ambaye yuko Australia anakuambia kuwa siwezi nikaenda Afrika, naweza nikaenda kufa, unaweza ukamjibu nini?
Unajua kuna mtazamo tofauti ya watu. Kuna watu, kila mtu ana mtazamo wake. Atakufa nini? Kule Australia hakuna makaburi. Australia makaburi yapo. Australia makaburi yapo, Afrika makaburi yapo. Labda anaogopea tu kwa kuogopa. Mimi niko hapa miezi mitatu sijafa, na kifo kiko mahali popote. Unaweza ukawa Australia ukafa, ukawa hapa Afrika ukafa. Watu kabisa kama vile naweza kuwapa ushauri wasio na woga zaidi ya kuja kwetu. Hapa ni nyumbani. Waje watembelee wazazi wao, watembelee wa ndugu zao, waone mji gisi ulivyo, wachukue akili, wachukue mafikiri ya kuja kuleta maendeleo. Kule Australia hata uwe na milioni 10 ya dola, hata uwe na milioni 30, 40, haujulikane kama uko na kitu. Hauna kitu, wewe ni maskini kati ya wamaskini wengine. Lakini ukiwa na dola kama 5,000, 10,000 hapa kwetu, unakuwa na maisha mazuri, unakuwa vizuri. Ni vizuri kabisa watu wafikirie kuja kujenga hapa, watu wafikirie kuja kufanya maendeleo hapa, wasijitie katika akili zao mawazo ya kusema nitaenda kule nitakufa. Hiyo ni mafikiri mabovu.
Kipindi hicho cha nyuma tulizoea watu wa nje kuja kujenga hapa Afrika, hususan katika Uvira, Fizi sana sana walikuwa wanajenga. Lakini sasa hivi vitu vimepungua, watu wa nje kuja kujenga Afrika hawaji tena. Hatuelewi kisa ni nini haswa kinachosababisha mpaka watu wa nje hawakumbuki tena kuja kujenga majumbani huko Afrika, hususan katika Uvira na pamoja na Fizi.
Hiyo ni swali ngumu na ni ya muhimu sana. Lazima sisi wenye kuwa hapa Uvira au sisi wenye kuwa Fizi Uvira tuelewe hilo jambo, na wale wenye kuwa kule nao pia waelewe. Kuna kuwa sababu zenye ambavyo mimi mwenyewe nazifikiria mbili wala tatu ambazo zinatuma watu wasije wakajenga hapa. Kitu cha kwanza ni kukosa uaminifu wa watu wenye wako hapa nyumbani.
Kwa sababu wakati mtu yuko Ulaya akituma hela zake wakimkorofisha, huyu mtu anakufa moyo na anawaelezea wengine wenye wako kule Australia, na hao wote wanavunjika moyo, hawawezi kupata tena nguvu za kuja kujenga hapa. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili ni, acha tukiseme hivyo, ni hali ya wivu. Mtu akija kujenga huku, wa ndugu zake wanaweza wakapoteza maisha kwa sababu huyu mtu wamejenga nyumba huku, ama yeye mwenyewe akapoteza maisha. Hiyo hali kabisa tungefanya nguvu tuiache. Nyingine hali labda ingine shida ya tatu ni kwamba hali ya hewa, usalama mdogo ambao unatokea hapa na hapa kila siku, leo kesho ama siku hivyo, hiyo nayo inawazuia watu kutokuja kufanya kujenga hapa kwetu Afrika. Unaona hivi vyote vitu kivichanga vinawazuia watu kuja kufanya makazi hapa kwetu Afrika. Lakini cha muhimu ni watu waelewe wenye wako hapa ya kwamba wale wenye wako kule wanafanya ni makazi na wanataka maendeleo. Lazima tuwasaidie. Tuwasaidie kwa nini? Tuwasaidie wakishapatia miradi tuiongoze vizuri. Ya kwanza. Ya pili, wale watu wenye kuwa na mioyo mibaya ya kutaka kuharibu wengine kwa sababu wanafanya maendeleo, waache, haitatusaidia kitu, kwa sababu maendeleo yanafaidisha watu wote. Kuna watu wenye wako na mawazo, mafikiri ya kuja kufungua miradi, lakini wanaogopa. Wanaweza kuja kufungua miradi ya kulima mashamba, kufanya makazi mbalimbali, kufungua makooperative, kufungua makazi mbalimbali, lakini wengi wanaogopa. Lakini ingekuwa vizuri kabisa watu waangalie hilo jambo. Na kitu kingine, government yetu ingetuletea usalama hapa katika jijini yetu ya Fizi na Uvira. Hiyo ingesaidia watu kutoka kule na kuja kujenga huku.
Na mpaka sasa hivi tumeona umefika Afrika, ila haujatuambia ipi sababu yako ya kutoka Ulaya na kuja Afrika, na sasa ukachagua Uvira ndio iwe sehemu yako ambayo unaweza ukakaa. Labda unaweza ukatuambia kwa nini uliamua hivyo, maana kuna sehemu nyingine ni nzuri kuliko hata Uvira. Kuna watu wanaishi Bujumbura, hawezi akafika Uvira, anaishia Kenya, kuna wengine anaishia tu Kigali, wengine anaishia Kampala, na watu fika Uvira wala Fizi kutembea. Wewe kwa nini umeamua hichi kitu?
Unajua kila mtu, mimi ni mzalendo na mimi napenda kwetu nyumbani, napenda kwetu kabisa. Nimekuwa kule, ni hivyo nimekuwa kule, lakini huwa napendelea kwetu. Na hapa ni nyumbani. Hata nikiwa Kampala si kwetu, lakini hapa najisikia vizuri kwa sababu naona wandugu, jamaa, marafiki. Na mimi ni mtu wa baraka. Kwetu ni baraka Fizi. Siwezi kukaa kufika nitoke kule nikose kufika kwetu. Hiyo nitakuwa nimekosea kabisa. Na unajua mimi napenda nyumbani kweli. Na kama nimekuja huku nina programu zangu, nina nia zangu, nina mawazo yangu ambayo ninayo ya kufanya huku kwetu, ya kusaidia jamaa, kutetea ndugu zangu, kuwasemea, kuwasaidia katika mashida yenye wako nazo. Hiyo ni mipango yenye niko nayo, na siku si nyingi nitatoa mawazo yangu, na ninajua kama AC Company itanisaidia katika hiyo miradi yangu, katika hizo nia zangu.
Na vipi AC Company huko Australia? Je, wewe kwa muono wako watu wanaipokeaje AC Company?
AC Company ni company kubwa. Ni kitu kikubwa na sisi huwa kinatufurahisha sana, na watu wengi wanaijua, huko kwenye tuko wanaijua. Ninakumbuka kwamba ilitusaidia wakati tuligawa vitu. AC Company ilitusaidia wakati tuligawa vitu kwa wale watu wenyewe walipata mafuriko. Ni mimi ndio niko president, nilikuwa president na niko president wa Congolese community, na ni mimi ndio nilifanya nguvu nikamobilize watu, nikawaambia ndugu zetu wamepata matatizo, hacha tufanye kidogo kidogo, tuchange tuwasaidie. Hadi tukatuma mattress, matela, watu walipokea, na naamini kwamba watu walifurahi. Unaona kwamba AC Company ni kitu ambacho hatuwezi kukiachilia. Ni lazima tukiunge mkono kiendelee mbele, kwa sababu kinatusaidia kwa njia moja wala mbili.
Na labda ujumbe wako kwa wale watu wote ambao hawapendi kuja kuinvest Afrika, ama kwa wale ambao nao pia wanakuwa wanatumiwa vitu na wanakaa wanavila bila hata kujali kuwa hichi kitu aliyekuwa nakifanyia kazi, aliyesumbukia hichi kitu, labda ana haja kukiona. Wewe unaweza ukawaambia ujumbe gani haswa?
Cha kwanza kuhusu jambo la kusema watu wenye hawataki kuja kuinvest Africa, naweza kuwaambia ndugu zangu, ni muda mzuri wa kuja kuinvest kwetu. Ukija kuinvest huku unasaidia jamaa, ukisha kuinvest huku unasaidia community yako, unasaidia watu.
Kwa sababu utawapa watu makazi, na hiyo makazi watu wataishi katika hiyo makazi, itasaidia familia 3, 4, 5. Hiyo unafanya msaada. Na wale wa ndugu zetu wenye wako hapa ambao wanatumiwa vitu na wale wenye kuwa nje Ulaya, wakumbuke ya kwamba hizo pesa ambazo watu wanawatumia wanazitumikia. Watu ni mtu, kuna muda wakati mtu anachoka, lakini mkiongoza hizo pesa ambazo wanawatumia, mkizitumia katika njia nzuri, mkifanya gisi mlivyopangana na ule mtu, inasaidia wewe na inamsaidia yule mtu. Kwa kweli muwe mnajua kwamba wale watu wenye wako kule ni watu na wanahitaji msaada wenu, muwasaidie na wao wawasaidie. Msio mnaharibu zile pesa, msio mnaharibu zile mali, na ndio maana tunarudia nyuma. Pali pa sisi kuendelea mbele, sisi tunarudia nyuma. Kwa sababu tuna watu wengine kule Ulaya kwenye tuko wa kutoka Western Africa wanatuma pesa na wandugu zao wanawasaidia, wanatuambia mahabari ambazo zinatushangaza. Anakuonesha magorofa zenye ameshajenga, na mtu yuko kule, yeye hajafika kule, lakini wameshamjengesha magorofa. Lakini cha kushangaza ni kwamba ukitumia ndugu pesa, huyu ndugu anakula hizo pesa. Na wengine wameshapoteza maisha. Tuna hizo habari, akija kufuatilia pesa zake anapoteza maisha. Hiyo sio vizuri kabisa. Tusaidiane kwa hilo jambo, kwa sababu halitatusaidia kwa kitu.
Ndio, asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama ulivyotoka kusikia maoni ambayo mheshimiwa ametoka kuyaeleza kutokana na hali halisi za watu wanaoishi huku kwetu Afrika. Anaweza katumiwa pesa na zile pesa akazitumia. Hilo jambo hata na mimi nalisikia liniingii vizuri sana kutokana na hilo swala, mtu anakaa anapambana ili alete maendeleo nyumbani, lakini wewe ambaye hauna fikra ya maendeleo unachukua pesa unatumia. Na nyinyi ndugu zetu ambao mko nje, eti mfikirieni kuja kuinvest nyumbani kwetu Afrika. Kama unavyoona mtu anavyoinvest, anakiinvest Afrika, anakuwa anawapa watu wengi ajira. Maana hata mimi mwenyewe hapa wa AC Company TV utakuwa pia umenipa ajira, kwa sababu utakuwa umefanya matangazo kupitia AC Company TV, na utafanya sisi wengine ambao tuko hapa tutakuwa tunaishi kupitia hiyo ajira yako ulioleta huku kwetu Afrika. Hivyo basi kumbukeni nyumbani, maana unapokumbuka nyumbani utakuwa unafanya jambo kubwa, utakuwa unasaidia milioni ya watu. Labda tunaweza kusaidia mtu mmoja na familia watu 15 20, ila unapomsaidia wewe ile familia yote inapata kula kupitia wewe ambaye umefanya hicho kitu huku kwetu Afrika. Tunaomba hilo swala endeleeni kunifanya ndugu zetu watazamaji. Samahani sana mtazamaji wetu wa AC Company, tunaona tumeshabadilisha mitambo. Yote haya ni kutokana na kuna vitu ambavyo mpaka sasa hivi vifaa vyetu ni vidogo ama vijaenea, ili mambo yazidi kuwa mazuri na tuzidi kuboresha mambo mara kwa mara. Kama tumeamua kufanya hiki, mtatusamehe kwa dakika moja ambayo labda mmeona vitu vimebadilika. Ila basi kabla tujamalizia malizia, mzee wangu, tungetaka kujua vipi hali ya wafanyasiasa ambao sasa hivi umewaona ambao wamechaguliwa na watu wa kama Fizi, Uvira na sehemu zingine. Kwa umeonaje hali zao?
Kwa kweli, kwa mtazamo wangu na kwa kusikia mahabari ambazo tunazipata kwa wananchi, wanasiasa wengi hawakusaidia watu, kwa sababu hakuna kile ambacho wananchi walipokea kutokea kwa wanasiasa. Inaonekana kwamba walitumikia kwa masilahi yao binafsi na kuja kuwadanganya wananchi, kuwapa ma-t-shirt, kuwapa chumvi, labda kuwapa dola 5, 6, 7, na mtu anampa kula. Na hiyo kura ambayo mtu unampatia huyo mtu anaenda kupata milioni kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Kwa kweli wanasiasa wangegeuza hali yao ya kutumika na wachukue kwamba wamechaguliwa ni kwa sababu ya kusaidia ule mama mkulima, ule baba mkulima ambaye amekupa kura yake, ameacha kwenda siku ile kwenye shamba, kwenye angeenda lima, labda angeleta muogo wa mtoto wake, akanyeshewa na mvua, akakupa wewe kura kusudi uende ukamtetea, na ukashindwa kumtetea, ukawa unajitetea mwenyewe. Hiyo labda ingekuwa kitu kizuri. Jambo lingine ni kwamba wanasiasa ambao wamechaguliwa wengi wao hawakutayarishwa kuwa wanasiasa wala waongozi wala watu wa kutetea watu. Ni watu waliojitokeza hivyo kwa sababu walipata hiyo neema. Labda mtu, nimesikia watu wengine wamechaguliwa kwa sababu walifanya kilalo ambao mahali watu walikuwa wanaenda kwenye shamba, akatengeneza hicho kilalo, akatia mbao mbili tatu, huyo mtu akawa akachaguliwa kuwa mbunge. Hiyo haifai, haistahili, sio lazima kwa sababu mtu amejenga kilalo moja mbili, huyo mtu amechaguliwa mara moja na kuwa mbunge. Mbunge ni mtu ambaye wakati mnayomchagua mumtazame vizuri. Tulikuwa na wabunge ambao tuliwapata mbele, Watu kama wa Ramazani Mwene Malungu, watu kama Wanzuruni Bembe, wale walikuwa wabunge na kila mtu aliona kwamba Fizi ilikuwa na wabunge. Lakini siku ya leo hakuna mbunge kabisa ambaye ametokea kwenye Fizi akaonekana kuwa mbunge kabisa, mwanambunge, mwanasiasa kwa kweli. Si watukane, lakini nasema kwamba ndugu zangu wabunge ambao mmepata neema ya kuchaguliwa na watoto wa Fizi na Uvira, mchukue nafasi zenu, muwatetee ndugu zenu kwa sababu wanahangaika, wanateseka. Siku ya leo Fizi ni mji ambao unakuwa katika matatizo makubwa. Nikichukua mfano tu, mfano mdogo tu, Kalemi kuna moto, Uvira kuna waka. Na ukiangalia mtaa wa Fizi uko katikati ya Kalemi na Uvira, lakini unakaa katika giza. Miaka tangia wakati wa Mobutu mpaka leo Fizi iko kwenye giza. Hilo ni jambo kwanza tunapaswa kuliona sisi wote. Na ukiwa mtoto wa Fizi, hilo jambo linakufikia kwenye mafikara, unaliona. Naona hicho ni kwamba wabunge wetu hawakututetea, hawakusaidia Fizi ipate umeme, kwa sababu Force Bendera kuko turbine yenye inaangalia Fizi, wanaandika Fizi. Kwa nini hawawezi kwenda kutetea Fizi ipate moto, umeme? Cha pili, Kalemi kuna goudron, Uvira hata kama imebomoka kulikuwa goudron. Fizi hakuna goudron. Fizi iko katikati ya Kalemi na Uvira, lakini Fizi hakuna kitu. So unaona kwamba Fizi imebaki nyuma sana. Na tuna wabunge walifanya kazi gani kwa kutetea teritwari yao? Hiyo yote ni mambo ya watoto wa Fizi na Uvira kuiangalia. Wanapaswa kuangalia yote mambo na kuangalia jinsi wanaweza kusimama kama kitu kimoja kuitetea hiyo. Na ndio maana tuliwachagua watusaidie. Kutusaidia si kwamba watupatie pesa, watufanyie barabara, watuletee umeme, watuletee usalama mdogo. Gouvernement ijenge mahospitali kule kwetu, ijenge masomo. Hiyo ndio kitu tuliowachagulia. Kama wafanye hivyo, hakuna budi ya kuwachagua. Lazima wajue kwamba walichaguliwa kwa sababu ya kusaidia na kutetea watoto wa Fizi. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuelezea kuhusu wanasiasa wetu, gisi walirate kutumikia Fizi, walikosa, walishindwa, hawakuweza kabisa kuitetea Fizi. Si kwamba tunawasema kwamba hawastahili, lakini walishindwa, walishindwa kabisa. Ni lazima wabadilishe, kwa sababu wangali na neema, wangali wanatumika, wabadilishe, wawazi kinyi wanaweza tumikia Fizi.
Kwa mfano wewe unachaguliwa, unapita, kitu cha kwanza ambacho kinaweza ikawa cha kwanza kukifanya kinaweza ikawa kitu gani?
Kama Mungu ananisaidia napata neema, watoto wa Fizi wananipa kura zao. Wakinipa kura zao, wakinisaidia kunipa kura zao, kwa sababu itatokana na utashi wao. Kitu cha kwanza nitapiganisha, nitasimama kama msemaji wa Fizi. Nitasimama kama vile msemaji wa Fizi, na hiyo ndio itakuwa komba yangu. Komba yangu ni kuitetea Fizi, nikiambatana na watu wengine, watoto wa Fizi wenye watakuwa wabunge, tutetee Fizi. Tuombe, tufanye nguvu na sisi Fizi ipate vitu vya kuonekana, ipate barabara, ipate na umeme. Kwa nini tukose umeme? Kwa nini tukose barabara? Barabara kutoka Makobola, kutoka hapa Uvira kufika Fizi yote haifika hata kilomita 400. Kwa nini government inaweza shindwa kutufanyia sisi kilomita 400? Kwa nini tunaweza kukosa barabara kutoka hapa itembee mpaka ende Kilembwe? Sio kilomita 400. Ikiwa nyingi na wazi ni kilomita 200 na vitu au 300. Kwa nini tukose umeme? Una kazi, unaomba nini? Hivyo ndio vitu ambavyo watoto wa Fizi wangekuwa wanagombania, kwa sababu hivyo ndio vinaleta maendeleo. Na ndio maana mimi wakati naweza kupata neema ya kuwa wa kuchaguliwa kuwa mbunge, nitapiganisha hicho kitu, sitakiacha, sitaacha hiki, nitapiganisha mpaka mwisho. Kwa kupiga nani kunivo ya nani ya province yetu ya Sud Kivu, lazima fasi ya mtoto wa Fizi nayo ionekane, ijulikane. Nafasi yetu katika government ya province iko wapi? Tunapata nini kwenye province? Sisi tuko watoto wa province ya Sud Kivu. Kitu gani tuna profit mu province ya Sud Kivu? Naweza kusema kwa mfano leo gisi tuko hapa, ukienda kwa governor wa province yetu ya Sud Kivu, umuulize kitengo ya pesa gani unatengea Fizi kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya hospital, kwa ajili ya ujenzi wa barabara ama kitu fulani maendeleo, Atakwambia hajui, hana. Ina maana kwamba katika mafikara yake kama vile governor hawazie Fizi na Uvira, anawaza vitu vingine, na hicho ndio kenye wabunge wanapaswa kupiganisha, kwenda kwa governor kumuuliza kitu gani ulitayarisha kwa ajili ya territoire yangu, wajue, na njoo watabeba habari kwa watoto kule, governor anatayarisha hiki na hiki na hiki. Nawaza hicho njo kenye mimi naweza kufanya.
Ndio. Mtazamaji wetu wa AC Company TV Faith in Tomorrow, na mengi umeyasikia kutoka kwa mheshimiwa. Ameshaongea mengi sana, kwanza alivyotoka Australia mpaka alivyofika hapa, akashauri watu wa Australia na vile vile akashauri watu wa huku Afrika, Fizi na Uvira. Aliwaambia vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu, ambavyo ni vinajenga. Vile vile pia amefikia hadi hatua ya kushauri wabunge wetu ambao wamechaguliwa na wakaaji wa Uvira pamoja na Fizi. Ameonyesha vitu vingi kutokana na ukosefu wa barabara, ukosefu wa moto, vile vile ukosefu hata wa umeme, ukosefu wa mambo mengi tu ambayo hayapo haswa huku Uvira pamoja na Fizi. Hivyo basi hii ni AC Company TV, mimi ni Asmani Rosha, tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa, maana AC Company TV kazi yao ni kukufanyia mambo mazuri, kukufanyia vitu vikubwa, na hichi ambacho tumekifanya hapa ni kikubwa kuliko, maana sisi hatujawahi kufanya jambo ndogo, kila tunachokifanya ni kikubwa, maana sisi ni wakubwa. Asante na karibu kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa.